Ya mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, sisi kama kwa ada yetu leo tupo kwa ajili ya kuweza kukuletea update au taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea katika viwanja tofauti tofauti. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini kubwa zaidi tutakuwa tunaangazia michezo ambayo itachezwa hii leo katika viwanja tofauti tofauti, ikiwa ni mwendelezo wa NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini pia nitakuwa na mchambuzi hapa wa masuala ya michezo Benedicto Misana. Beni, natumaini uko vizuri.
Mambo ni mazuri.
Na bila kwenda mbali zaidi, nafikiri leo katika viwanja vitatu tofauti kutakuwa na mbungi zikiwa zinapigwa ambazo tutazishuhudia katika masaa tofauti tofauti.
Kabisa.
Ya, tutazame mchezo mikuu mitatu ambapo tutaanza kutazama mchezo wa Young Africans ambao wenyewe watakuwa ni wenyeji wa Singida Fountain Gate katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutazame kwa ufupi mchezo huu utakuwa namna gani Beni, kuzingatia Young Africans mpaka sasa hivi yupo pale juu akiwa nafasi ya kwanza akiwa na pointi zake 15.
Wanasema yuko pale juu kwa sababu mwenye nafasi yake hajacheza. Hajacheza KMC, kwa hiyo hiyo ndio kwa mujibu wa ratiba ilivyo. Ukienda kwenye fixture za ratiba.
Okay, twende moja kwa moja Young Africans mchezo wao wa mwisho wamekutana na, ilikuwa ni dabi Mzizima Dabi, ambapo ilikuwa ni mechi ngumu kulingana na aina ya matokeo yaliyopatikana, licha ya Young Africans kushinda kwa mabao 3-2, lakini pia mchezo wa mwisho kwa upande wa Singida Fountain Gate aliweza kushinda ugenini dhidi ya Namungo.
Yeah.
Tutazame mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate. Kiufupi utakuwa ni mchezo wa aina gani kulingana na uhitaji wa mechi wa timu zote mbili?
Sawa sawa. Kabla hujaenda mbali, Simba anacheza na EF, sio? Anacheza na EF. Kwa hiyo mwenye nafasi yake hajakaa. Sawa. Kwanza ni mchezo ambao binafsi ni mchezo ambao nje ya uwanja na vitu vyake, ndani ya uwanja na penyewe na vitu vyake. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu kulingana na tension ya mchezo wenyewe ulivyo. EF, yes, Singida Big Stars, mimi naita Singida Big Stars kwa sababu mamlaka hazijathibitisha kama Singida Fountain Gate. Kwa hiyo sisi inatambulika Singida Big Stars.
Kama haieleweki eleweki.
Haieleweki mpaka logo inatambulika Singida Big Stars.
Big Star. Okay.
Kwa hiyo sisi tuitambue kama Singida Big Stars, mamlaka hazijatuletea uthibitisho.
Twende.
Ni mechi ambayo kitazama nje ya uwanja mambo yanazungumzwa ni kwamba Singida Big Stars na Young Africans ni watu ambao wana vinasaba. Yaani vinasaba kwamba ukiangalia matajiri walioko huku na matajiri walioko kule ni kitu kimoja. Kesi ndio inapokuja kuanzia, nisemekana kwamba ili ni tawi la upande huko ni nje ya uwanja sasa.
Sasa kwa upande wa matajiri nafikiri hapaingiliani na kwenye pitch.
Tunaanzia huko nje ya uwanja. Hicho ndicho kinachozungumzwa kwamba hawa ni vinasaba, ni mtu na mdogo wake wanaenda kucheza. Yaani watoto wa baba mmoja. Simeelewa, kulingana na matajiri waliopo kwenye vilabu viwili kuonekana upande wa Singida Big Stars na upande wa Young Africans. Kwa hiyo inasemekana kuwepo na zile skendo za kuachiana bana, huyu jamaa anakuja kwa kasi, tuachie sisi tuende. Simeona. Iko hiyo ni nje ya uwanja sasa wadau wanavyozungumza. Lakini tukirudi kwenye scenario ya kawaida ni kwamba timu zote mbili zina uwekezaji mkubwa sasa kwenye upande wa usajili ambao unaelekeana kushabihiana, kwa sababu ukitazama wachezaji walioko Singida Fountain Gate, Singida Big Stars wana uwezo wa kwenda kupata nafasi upande wa Young Africans na washafanya makubwa, tukianzia kuanzia golikipa mpaka mshambuliaji wa mwisho waliopo Singida Big Stars, uwezo wa kwenda kuchukua nafasi ya Young Africans upo tena kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na wengine washapita Young Africans, akina Deus Kaseke wako pale wanaijua Young Africans, lakini kwa nyakati tofauti tofauti wachezaji wengi wa Singida Big Stars wameshacheza na Young Africans kwenye mazingira tofauti na kwenye timu tofauti, hata vile na vile vile Yanga wakiwa Singida na wao wamepata nafasi ya kucheza na Yanga msimu uliopita. Watu kina Yusuf Kagoma walikuwepo eneo la katikati, alikuwepo mtu kama Hamadi Waziri ambaye sasa hivi tunaona anacheza eneo la nyuma. Usipomuona yeye utamuona Abdulmajid Mangalo, utamuona BMS Kama, utamuona pengine labda Joash Onyango eneo la nyuma. Beno Kakolanya golini, yeye kukutana na Yanga, nadhani timu ambayo ilimtambulisha mpaka tukamjua Beno Kakolanya golini ni mechi ya Simba na Yanga, yeye akiwa Yanga. Kwa hiyo hiyo ni Ni ugumu wa mechi kwa upande wa Singida Big Stars kwenda kubishana na Yanga. Kwa upande wa Yanga mimi binafsi sina shaka wanapokuwa wanahitaji na jambo lao. Yanga ni timu ambayo utasubiri dakika 90 ziishe ndo uhukumu matokeo, lakini kabla ya dakika 90 hazijaisha usihukumu matokeo, au hajafungwa au ametanguliwa au ametangulia, subiri dakika 90 ziishe ndo ukafanyeje, ukahukumu matokeo. Kwa hiyo kwa scenario ya timu zote mbili zimetoka kushinda magoli matatu matatu. Yaani Namungo, Singida ametoka kufunga Namungo goli 2, goli 3-2.
Kwa mbili.
Young Africans ametoka kumfunga Azam goli 2, goli 3-2, tena akitokea nyuma. Tofauti na Namungo alikuwa akishinda anakuja anasawazishiwa, lakini dakika za mwisho wanakuja wakaondoka wote na alama 3 kwenye mchezo uliopita. Sasa leo wanakwenda kucheza na timu zote mbili kiufundi. Mimi nadhani ni maandalizi kwa sababu unavyocheza na Namungo kwa upande wa hivi vilabu tunasema ni mid table team, ni tofauti na wachezaji wanavyojiandaa kwenda kucheza na Yanga ama Simba au Azam. Commitment ya wachezaji inakuwa iko juu. Umeona? Lakini kwa upande wa Young Africans nao wanajua tunakwenda kucheza na Singida ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo muda wowote. Wapo watu kama Eric Lupia, bonge moja la striker ambaye ameingia hapa katikati, ameonyesha kuwa na kitu maarufu cha Kane. Mechi iliyopita amefunga magoli mawili, tena magoli ya kiufundi. Maana yake kuna kitu wako nacho kwa sasa hivi. Singida wameimprove. Yaani wametoka wakati wanaanza msimu wa kuanza vizuri, lakini sasa hivi naona kama kidogo mabadiliko ya walimu na pressure ilivyokuwa kubwa, mabadiliko yameshaonekana kwenye kikosi, na sasa hivi timu ishaanza sasa kupambana kurejea kwenye nini? Kwenye momentum ambayo watu wengi walitegemea kulingana na sajili ambazo wamezifanya.
Okay, na tuangazie maeneo mawili makuu kuelekea mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Star au Singida Fountain Gate, japo kama ulivyosema hapo mwanzoni.
Tunaitambua kama Singida Big Stars.
Yeah, tuangalie maeneo mawili makuu. Tuangalie uhitaji wa Young Africans, uhitaji wa pointi 3 kwa upande wa Young Africans, lakini pia na uhitaji wa Singida Fountain Gate kwa alama 3 katika mchezo wa leo. Kwa upande wa Young Africans na upande wa Singida Big Star, ni wachezaji gani ambao ni wa kuchungwa kwa pande zote mbili kuelekea mchezo wa leo, ambapo pengine wasiposhikiliwa vizuri wanaweza wakaiadhibu Young Africans au wanaweza wakaiadhibu Singida Big Star?
Ukitaka kushinda dhidi ya Yanga usimshikilie mtu, yaani usimkabe mtu, kaba maeneo. Shasemaga mara nyingi sana kwamba moyo wote wa Yanga kuwaona kina Aziz Ki wanarukaruka, kumuona Max Nzengeli anarukaruka, kumuona Pacome Zouzoua sijui anarukaruka, kumuona pengine Mudathiri wanafanya vizuri, ni eneo la katikati. Yanga wako bora sana eneo la katikati. Ukiweza kubaki na Yanga eneo la katikati, kila kitu umewin, kwa sababu mapishi yote ya mashambulizi kwenda eneo la ushambuliaji kwa upande wa Young Africans yanaanzia katikati. Unamkuta mtu Khalid Aucho, unamkuta mtu Mudathir Yahya, alafu juu yake ndo unamkuta kama atakuwa amepata nafasi ya kuanza Pacome Zouzoua, utamkuta yeye ndo sasa anaenda tuseme anaenda kupush sasa kutengeneza ile shape baada ya kuvuka ile duara katikati kwenda mbele. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwa win Young Africans katikati, kwa sababu ndo kuna watu wa kudrive mashambulizi kwa kiasi kikubwa, utakuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tazama hata mechi ambayo wamecheza na EF, watu ambao walifanya kazi kubwa kudhibiti zile purukushani zote za Young Africans kwenda kutafuta goli la pili ni eneo la katikati. Ndio maana Khalid Aucho baada ile zile adhabu kutokea, watu wengi walishauti kwa nini Khalid Aucho hakuhusika kwenye zile adhabu, kwa sababu kuna matukio mengine ulikuwa unaona kweli mtu ana panic kwa sababu ya ile pressure ambayo alikuwa anapewa eneo la katikati na kina Victor Akpan eneo la katikati ambao walikuwepo wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba zile transition zote za mashambulizi ambazo zinaanzishwa eneo la Young Africans zinakufa na ziendi sehemu yoyote ile. Tazama hata mechi na Namungo ambayo alitoka 1-1, ambayo alitoka 1-0. Eneo la katikati lile Young Africans walidhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kiufundi kwa upande wa Young Africans eneo la katikati ndo imekuwa kama ni moyo wa kutengeneza magoli. Hata mechi iliyopita na Azam, kuna ambaye amecheza na Azam, waone baada ya kutoka James Akaminko, waone namna ambavyo Young Africans eneo la katikati walikuwa bora sana. Aliingia Nick Banga lakini bado hakuwa yule yani hakuwa ni mtu ambaye alikuwa anawafuata direct wakina Khalid Aucho ambaye alikuwa ni kama ndo moyo wa timu. Alivyoingia Zawadi Mauya tunajua na yeye ni mtu ambaye anaweza kapanda na timu akashuka na timu. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans eneo la katikati nadhani itakuwa kama wakifanikiwa kuwin, kwa upande wa Singida Big Stars inaweza ikawasaidia. Big Stars wenyewe roho yao kubwa imekuwa ni upande wa mawinga. Kina Marouf Tchakei, Eliki pia naye amekuja, sio striker ambaye utamuona tokea direct katikati, utamuona ana move eneo la juu, anarudi eneo la chini, eneo la pembeni, eneo la katikati, kama sio eneo la kushoto basi eneo la kulia. Kwa hiyo ukifanikiwa kuziba ile mianya ambayo eneo la wings, unaweza kufanyaje ukawa umewawini vizuri Singida Big Stars, kwa sababu wanao watu kuanzia kwa eneo la mafullback, huku kuna eneo la kushoto kuna Gadiel Michael, eneo la kulia kuna bwana mdogo ambaye ametoka KMC Kelvin Kijili, ambao kwa hivi sasa ameonekana kama kidogo upambanaji wao ni kiufundi umekuwa ni tofauti. Yaani wao ni mafullback wanabadilika kulingana na mazingira. Timu iko juu na wenyewe unakuta wamesogea juu, timu iko chini na wenyewe unakufanyaje, wamesogea chini kuja kusaidia nini ile defensive line ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kiufupi, kwa haya madhaifu kwa haya maeneo timu zote mbili zikifanikiwa, mi naona itakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini bila kusahau Singida Big Stars na wenyewe wako vizuri eneo la katikati. Eneo la katikati wako vizuri. Yusuf Kagoma bonge moja la holding midfield ambayo japokuwa haimbu lakini binafsi kuna kitu cha ziada ambacho wanacho watu wengi hawajapata bahati ya kuitazama. Kwa hiyo kikubwa ni mentality za walimu wanaingiaje kwenye mchezo wa leo.
Okay. Na tukiwa tunamalizia sasa katika mchezo uliopita kwa upande wa Young Africans, Stephane Aziz Ki alionekana kuwa ni roho ya mchezo uliopita dhidi ya Azam.
Yeah.
Kuelekea mchezo wa leo, Aziz Ki tunamtazama vipi? Pengine Singida Big Star, japo mwanzoni umesema kwamba ukitaka kuiwini Yanga usikabe mchezaji moja mmoja.
Yeah.
Kama Singida Big Star wataingia kwa kukaba maeneo, wasimkabe ya Stephane Aziz Ki, hauoni leo kama anaweza kuwadhuru kama aliweza kuwadhuru Azam katika mechi iliyopita?
Kwenye kukaba kuna aina mbili za kukaba, kuna aina mbili za kukaba. Kuna zonal marking na tunasema man to man marking, yani unamkaba mtu, yani man to man to man, nini niseme man to man marking, yani unamkaba mtu direct kabisa. Umeona? Zonal marking unamkaba mtu, unakaba maeneo ambayo pasi zinapita. Sasa tukirudi sasa kwenye tension ya mchezo, lazima hapo ndo tunasema ile inahitajika. Umeapply zonal marking imeshindikana, umeapply man to man marking imeshindikana, inabidi sasa apply zote tatu, yani ukabe zonal marking, ukabe na man to man marking kwa wakati huo, kwa wakati mmoja, kwamba isipigwe penetration pass ukaiacha, mtu asidribu ukamwacha. Kwa hiyo wakiapply hizo zote baada ya kuona eneo la katikati pengine Singida Big Stars wameshafanikiwa, inabidi waapply hizo zote, wameshashindikana kuwadhibiti Aziz Ki ambaye wamemtaja, inabidi waapply zote tatu, maana twende tukakabe mtu kwa mtu au tukabe zile nafasi ambazo zinapita, tu intercept zile pasi ambazo zinapigwa, inaweza ikawa imefanikiwa. Lakini kwa mujibu wa swali lako Aziz Ki, yes, ukikaba zone marking, ukimwacha yeye akija anaweza kukuzuru kwa sababu uwezo wa kukuzuru anao. Ndio maana nikasema ukiapply zote mbili kile imeshindikana, basi apply zote tatu, yani wewe tumia uwezo wako binafsi, akili ya ziada kudhibiti yale maeneo. Kwa hiyo kwa Aziz Ki kumwacha mechi iliyopita, yes, kuna muda aliachiwa. Azam kweli walikuwa wanakaba zono, walikuwa wanakaba zonal marking kwa sababu walijua pass nafasi za utengenezaji nafasi zinaanzia katikati. Katikati Khalid Aucho sio mzuri kwenye kudribu, alichofanikiwa ni nini? Kupiga pasi, wakawa wanakaba zile nafasi. Aziz Ki akawaadhibu kwa kiasi hicho. Nadhani mabeki wa Singida wa Azam mechi iliyopita walijisahau. Kwa hiyo Singida Big Stars na wenyewe wakijisahau naweza ikawatokea. Kwa mujibu wa swali lako, Aziz Ki anaweza kaibuka shujaa kwenye mchezo wa leo. Kama sio Aziz Ki basi Max Nzengeli ambaye mechi iliyopita kuwa na mechi nzuri, leo anaweza kafufukia watu.
Okay. Na niseme tu kufika wakati huu tuseme sisi hatuna la ziada kwa uchambuzi mfupi kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate au Singida Big Star. Tumkumbushe tu mtazamaji kwamba mpaka sasa hivi kabla ya mchezo kucheza Young Africans yupo juu Anaongoza ligi kwa jumla ya alama 15 akiwa amecheza mechi sita na mechi ya leo itakuwa mechi ya saba, lakini Singida Fountain Gate au Singida Big Star wao wako nafasi ya tisa, nafasi ya tisa wakiwa na alama zao nane pekee ambazo wameweza kuzikusanya katika michezo hii.
Wako nafasi ya tisa, ya.
Timu zote mbili, mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa saba beni. Kwa hiyo tusubiri baada ya dakika 90 tutafahamu zaidi kwamba Young Africans atazidi kukaa kileleni au mambo yatakuwaje baada ya dakika 90 zitakazowakutanisha Young Africans dhidi ya Singida Big Star.
Ya, mchezo wa saba. Na wananchi wanakwambia ndo siku ambayo wanakwenda kufunga mwezi kwa ratiba ngumu na mechi nzito.
Sisi na wameita mechi ya leo ni Friday kwa ajili ya Friday kwa ajili ya mashabiki.
Friday, watu wanafurahi, wana refresh mind.
Tusubiri tuone kama itakuwa siku ya furaha kwa wananchi. Sisi Mawengi TV tupo hapa kuweza kuhakikisha tunamletea mtazamaji kila kitu kinachoendelea katika mechi ya leo na uchambuzi mzuri uliotukuka.
Hakika.
Mimi ni Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Mhete, bila kumsahau mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa Benedicto Misana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa za vipindi vyetu vinavyoendelea ni ndani ya Mawengi TV. Baki nasi.